Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni kushukuru kwa kuendelea kufuatilia vipindi hivi kwa TV yetu hii ya Power Request Online TV. Wakati huu tena tunakuja na tafakari ya pekee sana. Natamani tafakari somo linalosema usipuuze fursa imepatikana. Usipuuze fursa imepatikana. Usipuuze fursa imepatikana. Nikuombee kidogo kabla sijasoma neno. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji ambaye anatufuatilia katika wakati huu tena. Tunatamani utufundishe, utuelekeze katika somo hili ambalo nasema tusipuuze fursa imepatikana, katika jina la Yesu, amina. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo katika Biblia Takatifu, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 24 na ule mstari wa 16 na 17, kuna maneno yafuatayo. Biblia inasema, naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanaume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Hii ni fursa. Unajua, kupata mtu ambaye anakuomba kitu, una uwezo wa kufikiri ya kwamba huenda anahitaji kunifilisi, huenda anahitaji kufuatilia mambo yangu. Tena unajua huyu aliyekuwa anaomba ya kwamba, unajua huyu anamuomba mtu ambaye ni bikira mzuri wa umbo, ni binti mzuri kabisa, lakini kwa nini aombe maji kidogo? Na ni mtu ambaye hawafahamiani. Tunaweza kuhisi ya kwamba huenda huyu kijana ni muuni au namna gani, lakini somo linasema usipuuze fursa imepatikana. Huyu kijana alikuwa anaitwa Eliezeri, alikuwa ni mtumishi wa Abrahamu. Wengine wanamjua kwa jina la Ibrahim. Mwanzoni alikuwa ni Abrahamu, baadaye akaitwa Ibrahimu, ambaye alikuwa amemuoa Sara. Alikuwa amemuoa Sarai, ambaye mwanzoni alikuwa ni Sarai, baadaye akawa ni Sara. Sasa Eliezeri alikuwa ameenda kutafuta mtu ambaye atamfaa kuja kuwa mke wa Isaka, mtu ambaye Bwana amemchagua. Kule ambako walikokuwa wanaishi, familia ya Ibrahimu ilikuwa ni eneo ambalo walikuwa ni eneo la Wakanani, na Wakanani walikuwa si wa imani moja na Ibrahimu. Sasa Ibrahimu alikuwa anatafuta mtoto wake na Isaka pia alikuwa anatafuta mke wake. Ibrahimu anatafuta mtoto wa mke wake awe wa imani moja, na Isaka naye anatafuta mke wake mtarajiwa aje awe wa imani moja na yeye. Ndipo sasa huyu Eliezer anaenda kule kwa watu ambao ni wa Ibrahimu kule Mesopotamia. Alipoenda ndipo akasema, nikae kwenye kakisima aka ambako watu wanakuja wanaingia wanachota maji alafu wanatoka, na wengi ni mabinti walikuwa wanakuja pale wa kila namna, wanaingia wanateka maji wanatoka. Nikae hapa na mifugo yangu, maana zamani walikuwa na zile gari za ngamia wanapanda wanaenda. Sasa ngoja nikae hapa na punda wangu na ngamia wangu nitulie. Sasa yule atakaye kuja akawa na tabia nzuri, nikimuomba maji akakubali angalau kidogo, huyo ndiye nitajua ya kwamba ana uwezo wa kuwa na imani na ni mcha Mungu na ni mtu ambaye ni mwema.
Yawezekana Eliezeri alikaa pale akawaomba wengi. Wengi walichezea fursa. Wengi walichezea fursa hii, maana walikuwa wanampita, wenda walimdhihaki wengine, wenda waliona kwamba mtu mwenyewe hata haeleweki, si wa lile eneo la Mesopotamia, hawamjui, alafu anawaleta kuleta. Lakini mtu mmoja anayeitwa Rebeka, tena aliyekuwa mzuri, ametunza hata ubikra wake, alipofika maeneo yale akaenda akachota maji. Alipotoka kuteka maji, alipoinuka, Eliezeri huyu mtumishi wa Ibrahimu akaenda akamuomba, tafadhali nipe maji kidogo. Ninapenda watu wa imani na watu wenye tabia njema. Rebeka akaona hii ni fursa. Unajua Biblia inasema tusiache kufadhili wageni. Kuna wengine wanafadhili hata malaika. Ndipo sasa binti wa watu akasema, nitakupa maji kidogo, lakini pia naona una mifugo, nitanywesha na mifugo yako. Yule akapewa na mifugo yake ikanyweshwa. Mpaka Eliezeri akaanza kushtuka, akasema yawezekana huyu ndiye Mungu amejibu maombi. Na ni kweli Mungu akawa amejibu maombi ya Eliezeri, na ikaonekana ya wazi kabisa yule ndio binti ambaye amempokea Eliezeri vizuri. Na ndipo sasa napoenda kwenye kiini na kuhitimisha, naomba unisikilize vizuri. Hapo ndiyo mwanzo wa Rebeka kwenda kuchumbiwa nyumbani. Na Rebeka aliposikia habari za Isaka akawa amekubali, alikubali kwa ridhaa yake baada ya kusikia habari za Isaka. Sasa somo langu liko hapa, ya kwamba kila kitu kinachokuja kwako usikipuuze. Kuna vingine vinavyokuja ni fursa inakuwa imepatikana. Ninakumbuka watu walioombwa maji kidogo sio Rebeka peke yake. Hapo tunaona Rebeka anaombwa maji kidogo na Eliezeri katika mazingira hayo ya kisima. Lakini ukisoma katika kitabu cha Biblia hicho hicho, kitabu kile cha Yohana 4, kuna yule mama ambaye alikuwa ni mama Msamaria. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, afu wanafunzi wakamwacha wakawa wameenda kutafuta chakula. Nadhani kitabu cha Yohana sura ile ya 4, ukisoma ile mistari ya 7, mstari wa 7, Yesu anamtokea huyu mama, anamuomba maji kidogo. Wanafunzi wake wameondoka, Yesu anamuomba maji, anamwambia yule mama Msamaria, naomba maji kidogo. Naomba maji kidogo. Sasa yule mama Msamaria alitaka kuleta shida, na baadaye ndipo akagundua kumbe yule anayemuomba maji kidogo si mtu wa kawaida, ni Masihi. Ni Masihi yule ajaye kwa jina la Bwana. Na baadaye ndio yule mama akashtuka akasema, kumbe ninaongea na Masihi hapa, ninaongea na nabii ambaye atakayekuja kwa ajili ya wote na wala si kwa ajili ya Wayahudi peke yake. Na ndipo Yesu baada ya kuongea naye sana na akagundua huyu mama kwamba wokovu watoka kwa Yesu, huyu mama aliacha hata na mtungi wake akaenda akahubiri habari za Yesu, na huyu mama aliokolewa, maana hakuchezea fursa. Hakuchezea fursa. Lakini bado ninamkumbuka yule mama mwanamke wa Sarepta. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 mstari wa 10, mwanamke wa Sarepta anakutana na nabii Eliya. Eliya anamwambia basi, akaondoka akaenda Sarepta. Ili ni fungu nalisoma, usikie Eliya jinsi alivyomwambia huyu mama. Anasema huyu ni Eliya sasa, fungu la 10 kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 fungu la 10. Basi akaondoka akaenda Sarepta, hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo. Huyu ni Eliya. Eliya ameenda amekutana na huyu mwanamke wa Sarepta, na yeye naye ombi lile lile kama la Yesu, ombi lile lile kama la yule mjakazi wa Ibrahimu kule kwa Rebeka. Ndilo ombi ambalo hapa tena Eliya analitaja kwa huyu mama ya kwamba tafadhali niletee maji kidogo.
Na huyu mama alipokuwa katika kwenda kuleta maji akaombwa na kingine tena, akasema na mkate pia na chakula unipe nile. Kwa nini leo tunatafakari, wakati huu tunatafakari habari ya usipuuze mtu anayeomba maji, usipuuze fursa imepatikana? Ni kwa sababu katika dunia hii wengi wamepuuzia fursa na hatimaye wamejikuta wanakumbuka kuvuta shuka kwa kumesha pambazuka. Ningelijua inakuja wakati ambao muda umeenda ndio unaanza kusema ningelijua, ningelijua, ningelijua. Nikupe mambo matatu haya ya mwisho ninapoenda kuhitimisha. Jambo la kwanza, shida nyingi unazozipitia kwa sasa, shida nyingi unazozipitia kwa sasa ni kwa sababu ya kupuuza kile Mungu anachokisema. Unajua hawa wote walikuwa ni watumishi wa Mungu, na Mungu ametumia watumishi wake, manabii na mitume wameandika Biblia. Katika Biblia Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Na anasema katika siku hiyo Bwana alibariki akaitakasa. Ni siku ya baraka. Sasa nyingine unapopuuza fursa ya Sabato, yawezekana zile baraka unazikosa. Unazikosa. Na hapa duniani kuna mambo mawili, aidha ufanikiwe kimungu Mungu au ufanikiwe kishetani shetani. Lakini ukiwa neutral inakuwa ueleweki. Si moto si baridi, vuguvugu, ueleweki. Biblia inasema utatapikwa. Kwenye Biblia kuna habari ya kutokuwa mchoyo, kusaidia wahitaji. Atakapokuja Yesu anasema atatugawa kama mbuzi na kondoo, kusema wale watu ambao walikuwa hawasaidii wahitaji, ya kwamba ninyi hamkunisaidia mimi, mlichezea fursa. Au kwenda magerezani kusaidia watu, au kwenda hospitali, ulikutana nao njiani ukawapuuza. Kwenye Biblia kuna habari ya zaka na sadaka, na wametaja zina baraka. Kwenye Biblia kuna habari ya watu kumfuata Yesu na kutii na maagizo yake, ikiwemo na amri 10 za Mungu. Ni vitu ambavyo leo watu wanavipuuza, watu wanajitengenezea ibada nyingine. Hizi ni fursa tulizopewa kwa ajili ya baraka. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 anasema leo hii nimewekea mbele yenu baraka na laana. Mkisikia maagizo yote ninayokuagiza leo, basi itakuwa ni baraka kwako na utakuwa kichwa na wala si mkia. Lakini usiposikia itakuwa ni laana kwako, na hata magonjwa ukisoma pale, hata magonjwa mengine una uwezo wa kuyapata kwa sababu ya kupuuza kile ambacho Bwana amekisema. Kitu kingine, unapopewa fursa na Mungu, Mungu anakuwa na kusudi na wewe. Kwa hiyo fursa yoyote itakayokuwa ikija na unaona kabisa hii iko ndani ya uwezo wangu, nina uwezo wa kufanya, jua ya kwamba kuna kitu baada tu ya kufanya utakipata. Maana Mungu ametarajia afanye kitu fulani kwako. Hata kama ni kwa familia yako, ana uwezo wa kukutendea. Hata kama ni kwa biashara yako, ana uwezo wa kufanya. Kazi zako za mikono, ana uwezo wa kufanya, na mambo yakaenda vizuri. Kitu cha mwisho, duniani yote yanayoendelea kwa sasa ni kwa sababu watu wamepuuza yale ambayo Mungu ameyasema. Unapoona magonjwa, unapoona njaa, dhiki, matatizo na changamoto mbalimbali zinazoendelea, mwanzilishi alikuwa ni Ibilisi pale Edeni, pale ambapo Mungu alisema hawa watu wasile lile tunda, wao wakapuuza, tayari shida hizi zikaanza na vifo na kila kitu. Kwa hiyo nachokushauri, tayari tumeshaletewa Mwokozi ambaye ni Yesu Kristo. Amesema yeyote atakayemwamini atakuwa na uzima wa milele. Na anasema njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yote yanayoendelea duniani ni kwa sababu wazazi wetu wa kwanza walipuuza fursa.
Lakini yupo Yesu ambaye anasema hata sasa tusipuuze sasa. Fursa imepatikana, anasema njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hii ni fursa mpendwa. Lolote ambalo unaona limekushinda, mwendee yeye. Mwendee Yesu. Yesu ana uwezo wa kukupumzisha. Hata kama ni dhambi imekushinda, umeshindwa kuacha dhambi, ukimwendea Yesu, Yesu atakupumzisha, atakupa roho wake na utaishinda dhambi. Ukitoa maisha yako kwa Yesu sasa, utakuwa na amani ya moyo. Anasema amani yangu ninawapa, jinsi nitoavyo si kama ulimwengu unavyotoa. Duniani kuna dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo ukienda kwa yule aliyeushinda ulimwengu, akakishinda kifo, akashinda magonjwa, akashinda dhambi, ukienda kwake ana uwezo wa kukusaidia. Nimeona mengi katika maisha yangu, nimeona wengi katika dunia hii waliomwendea Yesu pasipo kuchezea fursa hii ambayo sasa tulionayo. Rehema ipo kwa muda. Yesu anasema twende, mlango wa rehema bado haujafungwa. Wengi walioenda nimewaona waliponywa hata magonjwa yale yaliyoshindikana. Madaktari wamesema huu ugonjwa hauwezekani, lakini kwa Yesu akaweza na akawaponya. Mwende yeye atakusaidia, mwende yeye atakuponya, mwende yeye atakupigania. Ngoja nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye amesikia habari ya kutochezea fursa. Hii ni fursa imepatikana. Hata kwa kusikia tu injili yako leo ni fursa kwake. Hebu msaidie, ondoa roho ya jiwe ndani yake, weka roho ya nyama, ili ya kwamba akatoe maisha yake kwako, akafuate neno lako jinsi linavyosema, akatoe vyote kwa ajili ya wewe Yesu. Na wewe Yesu unayeweza kumsaidia, mpatie roho wako na umsaidie. Kama ni ugonjwa mponye, kama ni changamoto za kifamilia ingia kati Yesu na ukamsaidie, maana sasa hajachezea fursa hii. Kama ni habari zozote zile ambazo yeye anaziona zina shida katika maisha yake, ingilia kati na ukapate kuweka jawabu la suluhisho la changamoto yake. Wewe unayeweza, uliyepasua bahari ya Shamu, uliyewaponya watu wengi, uliyeweza kusaidia hata yule mwanamke wa Sarepta akapata chakula katikati ya njaa, uliyeweza kusaidia yule mwanamke ambaye aliyekuwa ni Msamaria, hatimaye yule kahaba Msamaria mwenye waume zaidi ya watano akaamua kuwa mtumishi wako. Wewe unayebadilisha, ingilia kati na ukabadilishe yale ambayo yameharibika kwa mtoto wako leo. Sante kwa sababu umesikia. Sante kwa sababu utawatendea watoto wako muujiza. Katika jina la Yesu Kristo, amina.